Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Okay.
Ya Juma Lokole bwana ameweza kupenda sana picha ya Zari the Boss Lady ambayo bwana leo kaweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram. Kaanza kusema kwamba kama sio mtu.
Kabadilika kawa soft, kalembo fulani hivi, kadada poa nini, kako fresh sana.
Nikuta Zari mwenyewe anatamani ningekuwa hivi.
Ya lazima unakuwa natamani ningekuwa ndo na kasura ka hivi yani sasa mimi ndo niwe OG kama OG, yani niwe hivi hivi. Sio kwa kutengeneza mafilter si manini, niwe hivi hivi.
Zari angewatukana muda watu kweli.
Japokuwa Zari ni mzuri, lakini ni mzuri.
Ya Zari mzuri lakini sio kama hivi.
Sio kama hivi. Lakini wale ambao ukiona kuna watu wamebarikiwa, unakuta kuna mtu anajua sio mdada ni mzuri. Huyu nani kwani? Huyu si amezaa na Diamond, yani ni mzuri. Kabarikiwa sana ise, yuko vizuri sana. Zari the Boss Lady huyo. Mama Tifa, mwite Mama Nilan.
Sasa Juma Lokole bwana hapa ameposti, alafu anakuja tu kuweka tu love. Kuna huyu hapa shabiki akasema bibi kama bibi. Huyu asa kwamba bibi with brain.
Blue Menda.
Kwa sasa kwamba ni vizuri sana maana wewe ni gorilla. Huyu mwingine asa kwamba gorilla mwenyewe. Na bibi yenu la Kiganda.
Amewashiana moto.
Yaani
Kimeumana. Bibi kama bibi. Kwa hiyo amemkosea nini kumuita bibi? Miaka 41 ni bibi kweli huyo? Huyo sio bibi jamani. Miaka 41 sio bibi huyo.
huyu hapa akaja akasema anasemaje huyo? Anasema Zari mwenyewe. Sasa kwamba Bi Kiposongo kwa ubora wake. Bi Kiposongo.
Ni bora wake.
Huyu sasa kwamba yeah, ni yeye ni bora yeye Bi Kiposongo kuliko Bizinduna Skeleton.
Bibi. Bizinduna ndo nani? Nani?
Bizinduna Skeleton sina Wema Sepetu.
Mamangi. Okay. Eti Bizinduna skeleton. Eti Bikisokonko. Unajua na wao wenye hizi timu, sisi kazi yetu ni kuleta maoni na mashambulizi ya timu zote mbili.
Huyu hapa sasa kwamba sasa ujana unagoma na uzee huo unakoma, kwamba sasa ujana unagoma na uzee huo unakomaa.
Okay.
Huyu sasa kwamba kwani uliambiwa yeye ni vampire kwamba hatazeeka. Sasa kwamba timu Bicho Boflo mnashinda, kwamba mna shida sana. Sasa pamoja na uzee wake lakini bado bosi wako hampati, sio pesa sio nzuri. Sasa sijui nani mzee.
Wako vizuri timu Zari kwamba hata kama anamsema ni mzee lakini bado akawakilisha vitu, anawazidi vitu vingi sana. Pesa, kila kitu anawakalisha, hamuingii kwa chochote. Alafu namuita mzee. Kaeni kwa kutulia kabisa nyie. Acheni chuki na roho mbaya.
Huyu mwingine anasema kwamba kama pepo jamani. Huyu hapa akaja akasema hivi wewe ni mwanaume kweli unakuja ku comment kwenye mambo ya kike
Mbona kama nini, kama pepo.
kama pepo.
Hapana, roho. Tuna roho ya Rabi.
Huyu anasema kwamba huyu kazeeka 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 tena. Huyu mwingine anasema kwamba mama filter anasema tell your boss arudiane na mjane wake.
Na ni Mondi ambiwe. Mondi mjana mjana. Ila watu wanakosea. Unajua sometimes unakuwa na kufuru. Kama ni mwanamke alafu unaongea hayo mambo kwamba arudiane na mjane wake, kwa nini alipenda kuwa mjane? Sio vizuri jamani, sio vizuri, hata haipendezi. Kwa hiyo utakuja kitakukuta kitu anasemaga watu, kitakukuta jambo hapo kwanza kulaumu ni nini? Kumbe ushamtukana Zari huku nyuma, ushawadhalilishaga watu, maneno yako bila kufikiria. Kwa hiyo Zari alipenda kufiwa na mume wake. Sio vizuri aisee. Usimwite wenzio hivyo.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba akaja kusemaje huyo? Sasa kwamba unataka umchokoze tena Juma Lokole. Huyu mwingine anasema kwamba nampenda sana huyu dada. Kwa sababu kwamba kanoga balaa. Kwa sababu kwamba hizi kucha jamani. Kwa sababu kwamba hivi huyu yupogo kweli maana mimi nishamsahau.
Nani Zari the Boss Lady? Amemsahau. Kwenye ramani anaonekana hayupo. Naona nafikiri.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Mama T kama Mama T, kwa sababu kwamba beautiful with a brain, kwa sababu kwamba Mama T yake, kwa sababu kwamba Bi Mwamposa, kwa sababu kwamba I love you so much. Anasema na moyo wangu wote Zarina the Boss Lady, I wish to be like you in Jesus name.
Amina.
Kwa Sasa kwamba new face every day. Anasema phototune and filters. Anasema zitawaua nyie mastaa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba, kaja akasemaje? Anasema Diamond rudi hapa ise haki. Huyu mdada anazidi kupendeza. Kwa sasa kwamba bi mkubwa mwenzangu, tuna age sawa. Mimi na mimi pia na miaka 41. Nao hatuna shida na mtu. Anasema huu ndo muda mzuri wa kuenjoy life. Una heka heka, kwamba huna heka heka za kuzana mwanaume yoyote. Anasema tushajua walivyo. Anasema hawatusumbui tena. Kilichobaki sasa hivi ni kula mafao ya watoto wetu tu. Basi.
Naona hela kama Zari. Kwa sababu walioandika hivyo yani Kavene yuko vizuri yani, hana stress yani yuko vizuri. Kwa bi mkubwa mimi na miaka 41 kama ya kwako. Kwa hiyo sivyo hamna kuzaa.
Kwa hiyo yeye anajishughulisha na kuuza perfume.
Okay. Biashara online hizo. Anapiga hela. Yuko vizuri. Ana uhakika wa maisha yani upo. Hongera sana dada wa mpambanaji. Endeleeni kula mafao ya uzeeni ya watoto wenu.
Huyu mwingine akaja akasema mimi nampendaga sana huyu bi mkubwa. Nampendaga sana huyu bi mkubwa.
Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady.
Mama Tifa.
Kwa Zari sasa hivi si mtu tena wa kuhangaika na wanaume, ashapita huko.
Ya, lakini bado natamani kuwa na mwanaume. Kwa sababu unajua kuwa na mwanaume mtu ana umri anafikia miaka hata 50 anatamani kuwa na mwanaume wa kuzeeka naye. Yaani kwamba niwe na mfariji wangu unajua. Kwa hiyo naye pia inaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatamani pia kuwa na mfariji wake.
Na wafariji.
Bado sasa hivi Zari miaka 41 ni bado sana. Labda ingawa ishafikia hata 50 hivi tungesema neno, tungetia neno, lakini sasa hivi naweza kusema kwamba bado naye pia anatamani kupata mwanaume ambaye atakuwa wanabadilishana mawazo, mfariji, vitu kama vile. Lakini sio kwamba eti kashafikia point kwa sababu kama no mpaka naingia kabrini, Mungu anakupata miaka 70. Kuanzia si mpaka miaka 70 uishi ndio uondoke, miaka 29. Parefu. Parefu sana hapo. Inabidi tu atafute mwanaume ambaye anaweza kusema huyu hapa bado ananifaa. Anaongeza hata mtoto mwingine mmoja hata wawili, afu ndo anasema maisha sasa yametosha. Ninasema tena basi. Ila si bado safari inamhitaji kupata katoto kingine na mwanaume pia.
Mimi kuna ndugu yangu bwana aliolewa na miaka 58, alifiwa na mume wake akaolewa na miaka 58 mwanaume mwingine tena. Kwa imani yake anasema angeishi hivyo hivyo ingekuwa ni dhambi.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa anatakiwa hata anapokufa anakufa yuko mikononi mwa mwenzake.
Sawa sawa. Akiwa na ndoa. Okay. Jambo zuri sana. Japokuwa ni hizo ni imani, yale imani yao ndio inamfundisha hivyo. Wengine wanasema kwamba miaka 50 unaolewa nini? Kuna watoto wanasema sasa unaolewa nini? Miaka umeshazeeka unataka kuolewa nini sasa iweje? Watoto wanalaumu sana unapoona hata mama.
Mtoto wake ila hakuja kwenye ndoa kabisa.
Yaani mara nyingi hata walio wengi ukiona sasa watoto wangu nataka niolewe, afu ukiangalia unaolewa ni ili iweje? Mara nyingi watoto waga wanakataa, wanakataa sana, wanakataa.